Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Karibu tena katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Leo pia ni siku tunapata fursa ya kujifunza neno la Mungu kupitia darasa huru la Injili kupitia chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Na kuomba usubscribe, lakini pia mwisho usisahau kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Kabla ya kuendelea na darasa letu, naomba tushirikiane kuomba. Tuombe. Baba wa mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu wa uzima, tunakuja mbele zako katika siku ya leo katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa nafasi na fursa uliyotupatia ya kujifunza neno lako. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu. Tunakukaribisha mahali hapa sasa. Njoo utawale mioyo yetu, utufungue akili zetu, tupate kuelewa na maandiko, na utupe ufunuo wa neno la Mungu. Ondoa kila kizuizi katika nafsi zetu, roho zetu na miili yetu katika jina la Yesu. Tunaangusha ngome za mawazo, tunaangusha kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Tunateka nyara kila fikra ipate kukutii Kristo. Tufundishe Roho Mtakatifu, tuongoze Roho Mtakatifu, na utupe hekima ili tusisikie tu neno lako, bali tupate kuliishi pia. Acha uwepo wako ujaze mahali hapa na mahali alipo msikilizaji na mtazamaji wangu. Tunakukabidhi somo hili na kuliacha mikononi mwako Roho Mtakatifu. Wewe ndiwe mwalimu mkuu, tufundishe katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku ya tano, tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza tangu le siku tano nne zimepita, lenye kichwa kinachosema Yesu Kristo ni halisi, huwatafuta waabuduo halisi. Yesu Kristo ni halisi, sio feki, huwatafuta waabuduo halisi. Hapa kuna mistari miwili tukiunganisha inatupa na kutuhakikishia hii sentensi uhalisia wake. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16, neno la Mungu linasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Petro anaandika kuthibitisha kwamba habari za Yesu sio hadithi za werevu, ana uhakika nazo na yeye ni shahidi. Katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Leo nataka tuone hii sehemu ya kwanza kwamba waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini tunataka tujiangazie katika leo siku hii ya sita ya somo letu, tunataka tujifunze kipengele kidogo kinachosema sababu za watu kushindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hivyo kwa kushindwa wanakwenda jehanamu, hawaendi mbinguni. Sababu za watu kushindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na sababu ya kwanza, labda tuanze nayo hiyo, baadaye nitaendelea na nyingine. Watu wanashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu ya kwanza ni kukosa utulivu wa ndani. Ukikosa utulivu wa ndani, Mawazo hayajatulia, maono yako hayajatulia, fikra zako hazijatulia, hisia zako hazijatulia. Ukikosa huo utulivu wa huko ndani, hata kwa jinsi ya kawaida, unakosa busara, unakosa hekima. Ndio maana kihisia, ukiwa na hasira, hekima haionekani wala busara haionekani, haiwezi kusimama. Ukichanganywa ndani, ukikorogwa huko ndani, hakuna jema ambalo unaweza ukafanya, hakuna jema ambalo unaweza ukalisimamia ukalipika likaiva, halipo, halipo. Kwa hiyo utulivu wa ndani ndio mtaji wa kwanza wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana katika Yohana, katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 6 anasema, na ninyi mkiwa katika kusali, ingia. Unatakiwa uingie kabla ya kuomba. Ukishaingia unatakiwa kufunga mlango kabla ya kuomba. Ndipo hatua ya tatu, uombe mbele ya Baba yako aonaye sirini. Nini tunachofundishwa? Kwamba kuomba ni mchakato, kumwabudu Mungu ni mchakato. Lazima ujipange kwa kutulia, halafu uingie hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo mtaji wa kwanza, watu wengi wanashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu ya kukosa utulivu wa ndani, utulivu wa akili, utulivu wa mawazo. Mawazo unaomba, lakini mawazo yanahangaika huku na kule, huku na kule, huku na huku, yanaingia na kutoka. Hapo huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ili ufanikiwe, mawazo yatulie, ili wewe na mawazo yako wote mwelekee kwa Mungu. Wenzetu wazungu wanaita hiyo ni concentration. Pale unapoangalia macho ndipo akili yako ilipo na mawazo yako yalipo. Hiyo ndio concentration. Sasa ukiomba hapo utakuwa umeingia na hapo utakuwa umefunga. Hakuna wazo linalotoka wala linaloingia. Ndio maana wakati tuko watoto tulikuwa tunafundishwa kuomba kwa kufumba macho. Wazazi wetu walikuwa haya, tufumbe macho tuombe, tunafumba. Ile ni njia, kufumba macho ni njia ya kupunguza misongamano ya mawazo, kupunguza mawazo yanayoingia na yanayotoka, ili uwe na uelekeo mmoja, wewe na akili yako na mawazo yako na fikira zako, wote mlenge kumwabudu Mungu. Hapo utakuwa uko kiroho. Kweli ni neno la Mungu, kumwabudu Mungu katika utulivu, katika roho na katika kweli. Kwa hiyo kuna vipengele hapa. Ili tuweze kufanikiwa kumwabudu Mungu sawa sawa, lazima tuwe na utulivu wa roho. Ndio maana kabla ya kuingia katika kuomba tunaanza na sifa. Watu wanapiga pambio za sifa mpaka jasho linatoka, wanaocheza wanacheza. Lakini baada ya hapo tunaingia kwenye kumwabudu Mungu. Wengine wanafumba macho, wengine wanapiga magoti, angalau wanavuta ule uwepo. Kuvuta uwepo maana yake ni ile concentration kwa kizungu. Maana yake wewe mwenyewe, mawazo yako na akili yako na fikira yako na ufahamu wako mnakuwa na uelekeo mmoja. Lakini kama unaomba unasema, lakini mawazo hayapo, yako sokoni, unawaza kwenda kufungua duka, unawaza mipango yako mingine, unawaza michepuko, ni hatari sana. Kuna mtu mmoja alisema ni heri kumkumbuka Mungu ukiwa kilabuni, ni afadhali sana kuliko kukumbuka mchepuko ukiwa kanisani. Unakumbuka mchepuko huko kwenye ibada, hiyo ni mbaya. Unakumbuka pombe wakati uko kanisani. Kwa nini? Mwanadamu anaweza akaangalia akawaza kingine, Mwanadamu anaweza akasema kwa mdomo vizuri kabisa na watu wakaitikia amina, lakini akawaza kingine. Ukimfungua mwanadamu wa ndani na mwanadamu wa nje katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sasa natakiwa mwanadamu wa nje na mwanadamu wa ndani waungane, wawe na nia moja. Watu wanashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu wanaachana. Mwanadamu wa nje yuko kivyake, ana shughuli zake, na mwanadamu wa ndani naye anamwabudu Mungu. Bado kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Isaya sura ya 30 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kumtumaini na kutumaini, lakini hamkukubali. Mwandishi anasema wokovu tutaupata kwa njia mbili, kwa kumrudia Mungu na kwa kustarehe. Lakini nguvu zetu za ndani tutazipata kwa kutulia na kwa kutumaini. Ukisoma katika Kiswahili cha kisasa, Biblia ya Kiswahili cha kisasa, mstari huu huu wa Isaya 30:15, neno la Mungu linasema, hili ndilo neno la Bwana Mwenyezi, yeye aliye mtakatifu wa Israeli, asemalo, katika kutubu na katika kupumzika ndiyo wokovu wenu, katika kutulia na kumtumaini ndiyo nguvu zenu. Anataja maeneo mawili, eneo la wokovu wetu utakuja tukitubu na kustarehe, tukitubu tukapata pumziko, kwa sababu kuna wanaotubu lakini mahangaiko ya ndani bado yapo. Biblia inasema tukitubu, tukimrudia Mungu na kustarehe, tukitubu na kustarehe. Na toba inayoongelewa hapa kwa Kigiriki ni metanoia, tukipata badiliko la kufikiri na kuwaza na kustarehe, kusiwe na mahangaiko, tutapata wokovu. Lakini pia anasema nguvu zetu ziko kwenye kutulia na kumtumaini Mungu, ziko kwenye kutulia na kumtumaini. Hapa hili neno zuri sana. Kama tunataka nguvu za kiroho zionekane ndani yetu, lazima tujifunze kutulia na kumtumaini Mungu. Mtu mwenye matumaini na Mungu hana mahangaiko ya ndani, hawazi madeni, hawazi kurudisha hisa, hawazi michepuko. Ndani yake kuna kustarehe, ndani yake kuna kutulia. Yesu ndiye aliyesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anawaita watu wanaosumbuka watulie. Yesu ndio mwenye nguvu ya kumtuliza mtu. Ukitulia rohoni unakuwa na nguvu, na ukimtulia rohoni na kumtumaini Mungu unakuwa na nguvu. Biblia inasema wokovu wetu uko kwenye kumrudia Mungu au kwenye kutubu na kustarehe. Tunarudi pale pale kwenye kutulia. Pili, anasema nguvu zenu za kiroho ziko kwenye kutulia. Tulia mpendwa, ziko kwenye kutulia. Na kutulia kunakosemwa si kwa jinsi ya mwili, ni utulivu wa roho, ni vile vikao vinavyoendelea huko ndani uvisitishe, ni zile kesi zinazoendelea huko ndani yako uzisimamishe.
Sababu ndani ya moyo wako kunaweza kukawa na kesi ngumu, kunaweza kukawa na vikao vingi. Biblia inasema kwamba watu ambao hawajatulia rohoni hawana nguvu. Ili upate nguvu katika wokovu wako, katika maisha yako ya Ukristo, lazima ujifunze kutuliza ndani. Tulisoma Zaburi ile ya 131 mstari wa 2. Daudi anasema nafsi yangu nimeituliza na kuinyamazisha. Kwa nini? Ndani ya nafsi kuna kelele, ndio maana anasema nimeinyamazisha, anasema nimeituliza, maanake inaleta fujo. Ndani yako kunaweza kukawa na fujo kubwa wakati umetulia tu hivyo, watu wanakuona umetulia, lakini kinachoendelea ndani ni hatari. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kutulia rohoni, tuweze kutulia rohoni. Kwa hiyo kuabudu sawa sawa, utulivu wa rohoni jumlisha roho jumlisha kweli, au unaweza tukasema kuabudu ili kuweze kuwa halisi sawa sawa, utulivu wa roho jumlisha roho na kweli. Kuabudu ni katika roho na kweli. Kuabudu Mungu anakotaka ni katika roho na kweli. Lazima tumwabudu Mungu kwa mioyo, kwa moyo wote, si kwa mazoea, si kwa desturi. Angalia jinsi tunavyokwenda makanisani kila Jumapili. Watu wanakwenda kwa mazoea. Hata ile toba inayofanyika ni ya mazoea, watu wamekaririshwa, lakini ni wachache sana ambao wanasema ile toba kwa kumaanisha na kwa kutaka kuziacha hizo dhambi, kwa kutubu kwa unyoofu wa moyo na kwa uhalisia bila unafiki. Lakini kinachotawala katika ibada za wengi ni unafiki tu wa kujionyesha, ni unafiki. Na Mungu atusaidie, kwa sababu hakuna tunayemkomoa, tunajikomoa wenyewe. Kwa sababu gani? Kuna watatu huwezi kuwadanganya. Unaweza kutudanganya wanadamu wote, lakini kuna watatu huwezi kuwadanganya. Kwanza, huwezi kujidanganya mwenyewe hivi kwamba wewe mbinguni huendi. Wewe mwenyewe unajua kabisa, ni shahidi, wala hakuna. Yaani unajua kabisa kwamba hapa napiga tu bugi mwezaganyo, lakini kiukweli mbinguni siendi. Wewe mwenyewe unajua. Wa pili ambaye huwezi kumdanganya ni Mungu. Hivi unajidanganya, Mungu anajua na wewe mwenyewe unajua. Hivi unaenda kanisani kuwafurahisha watu, hivi unaimba kuwafurahisha watu, sio kumwabudu Mungu. Wewe mwenyewe unajua, Mungu anajua. Na watatu ni shetani. Hivi wewe ni wa shetani au ni wa Mungu? Mungu anajua, wewe unajua, na shetani anajua. Sasa badala ya kujidanganya, tusimame kwenye kweli. Kama tunaamua kumwabudu Mungu, tumwabudu katika roho na kweli. Tuache unafiki wa kupendeza watu kwamba na sisi tupo kanisani au tu Wakristo kwa sababu mbalimbali. Lakini Mungu atusaidie. Nia ya somo hili sio kukatishana tamaa, ni kusimama kwenye kweli, ni kukaa katika maombi ya kweli, kukaa katika toba ya kweli ambayo inaleta mabadiliko ya kweli, sio ya kumpendeza mtu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na utulivu wa roho wa nafsi zetu. Utulivu, jua kuyatuliza mawazo yako, jua kutuliza fikra zako, jua kutuliza mihemko yako, jua kutuliza kabla hujaingia kwenye kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tufike mahali tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ibada, kwa ufupi naweza tukasema ibada ni ya ndani, ni ya moyoni, inayolingana na kweli ambayo ni neno la Mungu, na anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Peke yake ndiye ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kuabudiwa Mungu peke yake. Mungu atusaidie ili tuweze kujua kwamba moyo safi jumlisha Roho Mtakatifu jumlisha neno la Mungu sawa sawa ibada ya kweli, sawa sawa kumwabudu Mungu. Ibada ni kwa Mungu, ibada ni ya moyoni, sio ya mwilini. Ibada ni ya roho na kweli. Nirudie, ibada ya kweli ni ibada inayotoka moyoni au rohoni. Ibada ya kweli ni kwa Mungu peke yake, Jehova. Ibada ya kweli ni katoka roho na kweli. Ukichanganya hivyo vitu ndio tunapata kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze kabla hatujaendelea na sababu kwa nini watu hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kizuizi kingine ni dhambi. Kizuizi kingine ni dhambi. Nimesema utulivu wa rohoni unazuia watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la pili ni dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo chanzo cha makelele ya ndani. Hata ukifunga mlango haufungiki, kwa sababu ukifunga mawazo yametoka, mengine yameingia, yanapishana. Huwezi ukafunga mlango wa rohoni ukiwa na dhambi. Biblia inasema kwamba mwenye dhambi ni kama mawimbi, ni kama mawimbi katika bahari, hakuna utulivu. Na huwezi ukavua samaki kwenye bahari au ziwa ambalo halijatulia. Hali kadhalika moyo wako usipotulia, usipokuwa na utulivu wa ndani, usipojua namna ya kujidhibiti ndani, kujicontrol ndani, maana unaweza, usipojua namna ya kujidhibiti ndani. Ndio maana kuna watu wengine wanaitwa wenye hekima, anakasirishwa lakini anacheka. Ile ni hekima. Anajua kucontrol hasira, anajua kucontrol kiburi, anajua kucontrol. Kuna mtu mwingine hata kama akikasirika huwezi ukajua, maanake ana hekima ya namna ya kujidhibiti, ana hekima ya namna ya kujicontrol. Hali kadhalika jifunze kujidhibiti hisia zako, jitahidi uwe na kiasi, uwe na mipaka. Kwa hiyo dhambi ikiingia ndani inasababisha shida. Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika mstari huu tunajifunza kwamba dhambi hulipa, dhambi ina malipo. Tusizoelee dhambi, wapendwa Wakristo wenzangu, wanadamu wenzangu, tusizoelee dhambi, kwa sababu dhambi ina malipo. Tena wakati mwingine inaanzia hapa hapa duniani na baadaye mbinguni. Dhambi ina malipo, na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tusizoelee dhambi, inasababisha makelele ndani, na makelele yanasababisha tusifanye toba ya kweli, na inatusababisha tuingie katika adhabu. Jambo la pili, tusizoelee dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hukumu itaanzia katika nyumba ya Mungu. Umesikia hii point? Tusizoelee dhambi, wapendwa wa Mungu, Wakristo wenzangu, viongozi wenzangu, wahubiri wenzangu, tusiendekeze dhambi, Tusizoelee dhambi, kwa sababu hukumu itaanzia kwenye nyumba ya Mungu. Tunasoma katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianzia kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Hebu rudia huu mstari ndugu wangu, huu mstari ni muhimu sana. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Tusizoelee dhambi, kwa sababu Mungu hataacha kutuhukumu kwa sababu tunaenda kanisani au kwa sababu tunatoa zaka. Hapana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini jambo la pili hapa tunaona hukumu itaanzia kanisani. Huku huku tutapigwa sana na Mungu mpaka tutashangaa. Tutapigwa, tusifikiri tutaachwa kwa sababu tunamtumikia Mungu. Kama tuwatenda dhambi, tuwatenda dhambi tu. Soma ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, 22 na 23. Kuna watumishi wa Mungu na manabii, watoa unabii watakataliwa siku ile. Yesu anasema siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi mtendao dhambi. Hukumu itaanzia kwetu. Sisi ndio tutakao kuwa kuni kuwachoma wengine kwa ajili ya unafiki tulionao. Tuache dhambi, tusiendekeze dhambi, kwa sababu Mungu anajua, shetani anajua, na wewe mwenyewe unajua kwamba unatenda dhambi, na dhambi hiyo ina hukumu, na hukumu itaanzia nyumbani. Jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nataka ulione, jambo la tatu ni kwamba tusiendekeze dhambi. Tusiendekeze dhambi wapendwa. Kwa sababu gani? Jambo la tatu, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Tunasoma Mathayo sura ya 19 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Biblia inatuthibitishia kabisa. Historia haitakusaidia siku ile kwamba mimi nimeokoka muda mrefu. Kwa hiyo usipokuwa makini, wewe na wokovu wako mkongwe utakwenda jehanamu kwa kuendekeza dhambi. Tusiendekeze dhambi, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Wa kwanza anaweza akawa wa mwisho na wa mwisho anaweza akawa wa kwanza. Wale unaowadharau leo na kuwahubiria Injili wanaweza akaokoka kwa injili yako, wewe ukarudi nyuma, wao wakaenda mbinguni. Hiyo inawezekana. Mungu hasomi historia, hana muda, anaangalia unamaliza ukiwa wapi, unamaliza maisha ukiwa na nani, unamaliza maisha ukiwa umeokoka au ukiwa na dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Watu hawamwoni Mungu wala hawamwabudu kwa sababu ya dhambi. Tusiendekeze dhambi, kwa sababu wa kwanza atakuwa wa mwisho na mwisho atakuwa wa kwanza. Jambo la nne, wapendwa Wakristo wenzangu, viongozi wenzangu, wahubiri wenzangu, tusiendekeze dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ajikwezaye atashushwa, naye ajishushaye atakwezwa. Ndio maana Biblia inasema Mungu humpinga mwenye kiburi, lakini humpa neema mnyenyekevu. Ukinyenyekea, Mungu anakupa neema. Ukiwa na kiburi, Mungu anakupinga. Tafsiri yake nini? Ukijikweza, ukiendekeza kiburi, Mungu anakupinga. Maana yake ukiwa na kiburi, adui yako ni Mungu wala sio shetani. Tusiendekeze dhambi wapendwa. Na sasa hivi ukiangalia kanisa hali ni ngumu, Unakuta wanakwaya wanaoana, huyu wanakaa tu kwenye michepuko, wanakaa hawajaoana, lakini wanakaa kama mume na mke. Tunao wengi kanisani. Walevi tunao wengi kanisani. Mashoga tunao wengi kanisani. Waongo tunao wengi kanisani. Mafisadi tunao wengi kanisani. Matapeli tunao wengi kanisani. Tunao kila sampuli. Kanisa lina michanganyo sio ya kawaida. Mungu akiliangalia hivi anasema ninyi ni vuguvugu, nitakutapika. Heri ungeamua kuwa moto kabisa tujue, au uwe baridi kabisa tujue, lakini kanisa ni vuguvugu. Kanisa la nyakati hizi, kanisa la nyakati za mwisho ni vuguvugu, sio moto wala sio baridi. Biblia inasema katika Ufunuo, Mungu atakutapika. Tusiendekeze dhambi, tutaumbuka siku si nyingi. Jambo la tano, tusiendekeze dhambi kwa sababu dhambi hututenga na Mungu. Hata kama unahubiri, kama ni mtenda dhambi, wewe umetengwa na Mungu, umekufa kiroho. Biblia inasema kwamba una jina la kuwa hai, lakini umekufa nafsini mwako. Mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kuna matukio ukiyafanya, unaweza ukafanya kwa jinsi ya rohoni, hata kama kwa jinsi ya mwili hujafanya. Mungu anahesabu umefanya. Tunasoma katika Isaya sura ya 59 mstari wa 2 kwamba dhambi tusiziendekeze, maana zinatutenga na Mungu. Sita, dhambi huleta utumwa. Tusiendekeze dhambi wapendwa, kwa sababu ukifanya dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi. Ukifanya dhambi unakuwa addicted na dhambi, huwezi ukaacha, itakutumikisha. Samahani. Wewe unafikiri wawanga wanapenda kuwanga na mvua na baridi? Wanakuwa ni watumwa hata kama hawataki. Kila siku lazima watoke, lazima wawange, lazima wasote na matako. Wewe unafikiri wale walevi wanaolewa mpaka wanaanguka kwenye mitaro ya maji machafu, akitoka hapo anajikunguta, hata nyumbani anaweza asiende, akaenda kuzimua kilabuni. Unafikiri anapenda? Ni utumwa. Wewe unafikiri watu wanapenda kuacha michepuko, kuingia kwenye michepuko? Ukishaingia hutoki. Ukishaingia unaingia kwenye utumwa, ni mpaka neema ya Mungu ikusaidie ndipo uache uchawi. Ndio maana unahitaji kuokoka, neema ya Mungu ikusaidie ndio uache ulevi. Ndio maana unahitaji neema ya Mungu ikusaidie ndipo uachane na michepuko, la sivyo huwezi. Kwa nini? Ukiingia unakuwa addicted, unakuwa ni mtumwa wa dhambi. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa hakai nyumbani mwa baba siku zote. Jambo la saba, tusiendekeze dhambi wapendwa, kwa sababu dhambi huleta hukumu ya milele. Tutahukumiwa milele kwa dhambi tunazozifanya katika chini ya miaka 100. Tunaishi chini ya miaka 100. Sasa dhambi tunazozifanya chini ya miaka 100 zinatutengenezea hukumu. Fikiria, zinatutengenezea hukumu ya milele. Tutumie hata akili ya kawaida, tutumie tu hata akili ya kawaida kwamba tunakokwenda kutategemea katika maisha yetu tumefanya nini. Ikiwa tumemtegemea Mungu, tumemtegemea na kumtegemea na kumtumaini, hakuna shida kama tumeokoka. Hata Waswahili wanasema kanzu ya Ijumaa inafuliwa Alhamisi. Mwenye akili anaiandaa kesho leo, anaiandaa kesho kesho. Nina wasiwasi naye, lakini ninachojua kanzu ya Ijumaa Inaandaliwa leo. Ukiambiwa unaenda Marekani, maandalizi yake utajua unavyoyafanya. Tunapojiandaa kurudi nyumbani, wangapi wanajiandaa? Lakini maisha haya yanatuandalia hukumu ya milele. Ukisoma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 8, nasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Hii ndiyo mauti ya pili. Hivi wewe Mkristo unapotenda dhambi, unafikiri Mungu ataacha kukuhukumu kwa sababu unatoa zaka? Unafikiri Mungu ataacha kukuhukumu kwa sababu unaenda kanisani? Unafikiri Mungu ataacha kukuhukumu kwa sababu unaimba kwaya? Unafikiri Mungu ataacha kukuhukumu kwa sababu unamtumikia? Utumishi sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ni kuokoka, ni kumwamini Yesu Kristo kwanza. Biblia inasema katika Yohana sura ya 7 kwamba na hii ndiyo kazi ya Mungu, tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kumwamini Mungu ni kazi. Ndiyo maana katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa nini Yesu anajipigia debe? Lakini Mungu tunamwamini. Mnamwamini Mungu, manake sasa hivi mnamwamini Mungu. Lakini Yesu anasema niaminini na mimi. Manake anasema ni kawaida wanadamu kumwamini Mungu bila kumwamini Yesu. Mna mwamini Mungu. Sasa mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Mna mwamini Mungu, manake sasa hivi ndio mnamwamini Mungu. Yesu anaposema niaminini na mimi, manake hawajaanza kumwamini. Hivyo Yesu anajipigia debe. Manake kumwamini Mungu ni rahisi kuliko kumwamini Yesu. Ni vita kumwamini Yesu, ni ugomvi kumwamini Yesu. Ndio maana Yesu anasema niaminini na mimi. Mungu mnamwamini sawa, niaminini na mimi. Hebu soma vizuri Yohana 14 mstari wa kwanza, utaelewa ninachokisema kwamba kumwamini Yesu ni vita, sio mchezo. Nilikuwa naona watu wengine, hata mimi mwenyewe siku ya kuokoka mpaka jasho lilitoka, na sikimbizwi wala sifanyeje, roho inapiga ti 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 ti, jasho linamiminika hivi, machozi yanatoka, jasho linatoka, kamasi zinatoka. Zinatokaje wala mimi sijui. Nazaliwa mara ya pili, sio mchezo. Kumwamini Yesu ni vita, sio lele mama. Ndio maana kwa watu kukwepa kumwamini Yesu kwa gharama hiyo, wanaamua kuwa Wakristo wa kawaida. Wasikia, mimi ni Mkristo wa kawaida bana, sijaokoka. Unaweza ukafikiri kuwa Mkristo wa kawaida ni sifa. Unaweza ukafikiri kuwa Mkristo uliokoka basi wewe unajipendekeza. Usiwe Mkristo bandia, uwe ni committed Christian. Wazungu wanasema ni lazima uwe committed Christian, mtu ambaye umejikomiti, umejidhatiti kuokoka, kumwamini Yesu Kristo na mambo mengine potelea mbali. Kama ni heshima, potelea mbali. Kama ni mali, potelea mbali, lakini Yesu kwanza. Kama ni uzima, potelea mbali, lakini uzima kwanza. Mtu mmoja aliimba, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu. Alitafakari mbele mbali sana, kwa sababu Yesu ukimpata ni kila kitu. Mpate Yesu kwanza, halafu vitu vingine vyote vitafuata. Nataka tuingie sehemu ya tatu. Nataka tuingie sehemu ya tatu ya somo hili. Katika sehemu ya tatu nataka tukimbie sasa. Fahamu watu ambao hawawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Hebu wafahamu. Ngoja nikutajie haraka, ngoja nikutajie haraka. Kuna watu ambao hata wafanyeje hawawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumbuka, msingi wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani ndio kigezo cha kwanza. Ndipo ukishatulia ndani, ndipo utaabudu katika roho na kweli. Sasa makundi yafuatayo, orodha imetoka mpendwa, orodha imetoka. Nimekumbuka wakati tuko chuo, matokeo yakitoka tunaambiana vipi, yametoka bana, yamebandikwa. Zamani tulikuwa tunabandika matokeo kwenye notice board. Sasa hivi matokeo unayapata kwenye simu yako. Ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo kuna makundi haya. Kwa muda huu mfupi ambao umebaki, natamani niutumie huu muda kukujulisha makundi ambayo hata wafanyeje hawawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kundi la kwanza ni Wakristo wa matendo ya mwili. Kundi la kwanza ni Wakristo, ndio ni Wakristo, tena inawezekana wameokoka kabisa, lakini matendo ya mwili yanawasumbua, bado dhambi zipo na matendo ya mwili huu yanaonekana, bado mwili uko hai, una matendo yake. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima vinafanya kazi pamoja na kwamba ni Mkristo, vinafanya kazi pamoja na kwamba ameokoka, vinafanya kazi pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, vinafanya kazi pamoja na kwamba ni mhubiri. Hata kama ni mhubiri, kama haya matendo ya mwili yako ndani yako, unafanya miongoni mwake, ndugu yangu, sahau. Biblia inasema hivi katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Kumbuka Paulo kwenye waraka huu alikuwa anawaandikia walokole wa kanisa la Galatia, anawaandikia walokole kabisa wa kanisa la Galatia, anaambia sasa, sikilizeni, matendo ya mwili msije mkasema hamuyajui, ndio haya. Alafu anayataja: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi. Wanaosema lewa, kunywa lakini usilewe. Ulevi, ulafi, kula sana, na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama una jambo mojawapo ya haya yaliyotajwa katika Wagalatia sura ya 19, sahau kwenda mbinguni. Hata kama unatoa zaka, hata kama umebatizwa kwa maji mengi, hata kama unaenda kanisani, tusidanganyane wapendwa. Biblia inasema huingii. Kwa nini? Kwa sababu haya matendo ukiyatenda yanaingia na kelele zake, utakosa utulivu, huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo ni moja. Kundi la pili la watu ambao hata wafanyeje hawawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni wanyonge kiroho. Wanyonge kiroho, watu ambao ni wanyonge kiroho, wana udhaifu kiroho. Hawa hata wafanyeje hawawezi kumwabudu, kwa sababu ule unyonge unakuwa kikwazo cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunasoma katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, najua matendo yako ya kuwa hu baridi wala humoto. Heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hili ni neno la kwanza. Samani, hiyo ni Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 wa 15. Hu moto wala hubaridi. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15. Lakini Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27 anasema hivi, na ndani yake kule mbinguni hakitaingia kamwe. Unajua na maana ya kamwe? Hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo mnyonge, mwenye uongo, ufisadi, huyo anaitwa ni mnyonge, mbinguni haingii. Mnyonge ni mtu ambaye yuko vuguvugu, na kanisa la leo lina vuguvugu, sio moto wala sio baridi, ni vuguvugu. Linachukua dhambi, linachukua na utakatifu, vinakwenda navyo pamoja. Unachukua agano la kale na agano jipya, wanakwenda nalo pamoja. Mungu atusaidie katika nyakati hizi. Tusifikiri dini zetu zitatusaidia, tusifikiri tutasaidika. Unakumbuka ule mfano wa tajiri na Lazaro? Tajiri aliamua, alikuwa anataka kutapeli atoke kule kuzimu aje atubu huku, kwa sababu kutubu ni sasa hivi. Usifikiri ukifa utatubu, hiyo nafasi haipo. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Ndugu zetu wa dini nyingine wanasema toba kabla mauti, toba kabla mauti. Ndugu zetu wale, unanielewa? Toba kabla mauti, manake fanya toba kabla hujakufa. Anayekudanganya kwamba kuna toba baada ya kufa au tukikuombea utasogea kidogo kidogo na baada ya muda unaingia mbinguni, huo utapeli haupo, huo utapeli haupo. Jambo la nne, kundi la nne, walioumizwa rohoni, walioathirika kisaikolojia. Hawa hata wafanyeje, hawawezi wakafanya toba ya kweli. Sasa toba wanaweza wakafanya, lakini hawawezi wakafanya wakiwa katika kuchanganyikiwa huko kisaikolojia, wameumizwa kisaikolojia, hawawezi wakamwabudu Mungu sawa sawa, kwa sababu mawazo lazima yatoke. Na watu katika dunia hii wanaumizana sana kwa kusemana, kwa kuumizana katika mahusiano, hasa kwenye mahusiano. Vijana hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu wanaumizana sana, hasa watoto wa kike wanadanganywa sana, wanaumizwa sana. Ukiumizwa katika mahusiano, damu inavuja. Ukitukanwa, unaumizwa kisaikolojia. Watu wakikusimanga, watu wakikutenga, watu wakikulaumu, watu wakikupiga, unaumizwa kwa jinsi ya rohoni, unaumizwa kisaikolojia, hisia zako zinatibuliwa. Mtu akikutibua hisia, hakuna kitu kibaya kama hisia. Ndio maana Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti. Ndio maana Biblia inasema usiyachokoze mapenzi katika wimbo ulio bora mpaka atakapoona vema yenyewe, lakini usisubutu kuyachokoza. Biblia inatuambia katika Zaburi ya 52 mstari wa 2, anasema unisikilize na kunijibu, nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui na kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana Wamenitupia uovu na kwa ghadhabu wameniudhi. Moyo wangu umeumia ndani yangu, na hofu ya mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Unasikia hizo hofu hizo ni matokeo ya maumivu ya ndani. Ndoa nyingi hazidumu kwa sababu ya maumivu ya ndani, na kwa hiyo hawawezi kuweza kumwabudu Mungu vizuri kwa sababu hawapo, hawawezi wakaconcentrate kabisa. Umewahi kuchukizwa sawasawa, halafu ukaingia kwenye maombi hivi? Unaombaje? Kwa mfano, unaombaje? Ukitibulia kihisia, huwezi ukatulia na kumwomba Mungu. Zaburi ya 147 mstari wa 3 anasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Watu wanajeruhiwa, utu wa ndani, moyo unaweza ukaumizwa kama mwili unavyoumizwa. Mwili unaweza ukawa na vidonda na roho, moyo nao unaweza ukawa na vidonda. Ukiwa na kidonda cha moyoni, huwezi ukamwabudu Mungu. Tano, watu wasiosamehe waliowakosea. Kama una mtindo wa kutokuwasamehe waliokukosea, huwezi ukamwabudu Mungu sawa sawa. Biblia inasema katika Marko sura ya 11 mstari wa 25 na 26, neno la Mungu linasema, nanyi kila msimamapo kusali, kila msimamapo kuabudu, anasema samehe. Umesikia hilo neno Yesu anasema kila msimamapo kuabudu au kila msimamapo kusali, samehe mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hili ni kundi kubwa sana. Wakristo ya waleo hawajui kusamehe. Wakristo wa leo hawajui kuachilia. Wakristo wa leo hawajui kuungamania dhambi, kumwambia mwenzake nisamehe. Na hata akiomba msamehe, hakusamehe, hasamehe, anasema nimekusamehe lakini sitasahau. Sasa ndio umesamehe nini? Biblia inasema kwamba kabla ya kuomba, kabla ya kuabudu, samehe. Hata kama mtu amekukosea kwa kiwango gani, mkuu wa mtu wa kusamehe. Mkristo tabia yake mojawapo ni kusamehe. Mkristo anasamehe na kuachilia. Wewe ambaye husamehe, unaukana Ukristo na unakaa katika dhambi na unakaa kwenye hukumu, ni hatari sana. Kundi la sita, waendao kanisani kimazoea. Wanakwenda kanisani kimazoea na kufanya toba kimazoea, kumwimbia Mungu kimazoea. Ukilemaa ndugu yangu, hata neno utakuja labda Roho Mtakatifu aingilie kati, lakini Mungu atusaidie. Sasa hivi kanisa la sasa hivi lina namna kama limemzoea Mungu hivi, lina namna kama limemzoea Yesu kwa namna fulani, lina namna limezoea neno la Mungu, kusikia neno. Kuna namna watu wamezoea sifa, kumpa Mungu sifa. Mungu hatuwezi kumzoea kwa sababu Mungu ni mpya kila siku. Biblia inasema kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wa Mungu ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye siku zote za maisha yangu. Hayo ni Maombolezo, kitabu kinachoitwa Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21, 22, 23. Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, kila siku kwa asubuhi kukicha, rehema ni mpya. Kuwa mpya kila siku, Jikague kila siku. Samehe mpendwa, achilia, acha mazoea, acha kwenda kanisani kimazoea, acha kwenda fellowship kimazoea, acha kuomba kimazoea, acha kunena kwa lugha kimazoea. Tamani upya, kusikia neno la Mungu kwa upya, kutubu kwa upya, kujitengeneza kwa upya, kutaka maisha mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuwe wapya kila siku. Wakristo wa mazoea watakwenda jehanamu mpaka washangae. Mimi nakwambia watakwenda jehanamu mpaka washangae. Na nimalize kundi hili, yako mengi. Kundi la mwisho ambao hawawezi wakafanya toba ambayo Mungu na watakwenda jehanamu mpaka watashangaa ni kundi la watumishi wanaomtumikia Mungu, ambao badala ya kukaa kwenye toba na kujikagua wanajisahau, wanajisahau, wanajisahau. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema wazi kabisa. Usije ukafikiri ukisema Bwana Bwana unaomba, unahubiri kama mimi hapa, unafundisha, unafanyaje, unafikiri ndio tiketi. Sikiliza hapa, sio kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 22, wengi watakuja siku ile, sio wachache, wengi watakuja siku ile. Siku gani? Siku ya hukumu. Yesu atasimama getini. Mwanawani, siku ile Yesu atasimama getini kukagua uniform, kama umepiga pasi, kama vazi lako la wokovu umepiga pasi, atasimama getini, atakagua. Wakristo watakuja siku ile, watumishi watakuja siku ile. Sikiliza, anasema hivi, wengi watakuja, wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Mstari wa 23, ndipo nitakapoambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu mtendao maovu. Mpendwa, kuna kukataliwa. Unapohubiri wengine, ishi mahubiri yako, jifunze kuishi, jifunze kujihubiri mwenyewe kwanza. Mahubiri ya kukague wewe kwanza, ya kupika wewe kwanza. Mtu mmoja nimewahi kumshuhudia akanambia, angalia usije ukanihubiri. Akanitolea mfano kwamba kuna nyapara alikuwa anaandikisha watu waliofanya kazi jioni. Tajiri wake akasema, niandikie watu wote waliofanya kazi leo niwape mshahara wao. Nyapara akaandikisha watu wote waliofanya kazi siku ile, akasahau kuandika jina lake. Tajiri akawalipa wote walioandikwa kwenye karatasi. Nyapara akamfuata tajiri, nipe na mimi nilipe. Akasema, mimi nimelipa walioandikwa kwenye karatasi, kwani jina lako limo? Akasema, sikuandika. Akasema, kama hukuandika sikulipi, kwa sababu waliofanya kazi ni wale walioandikwa. Na ndivyo ilivyo, watakaoingia mbinguni ni wale walioandikwa katika kitabu cha uzima, sio wanaokwenda kanisani. Tuelewane, sikukatishi tamaa ili uwe mpagani usiende kanisani, lakini kwenda kanisani ukiwa umeandikwa. Siku moja wanafunzi wakatoa mapepo, wakarudi wakamtambia Yesu, oh, Yesu, hatukuwa pamoja, lakini ilikuwa moto kivumbi, yani kwa jina lako tunagusia tu mapepo hivi wamekimbia. Unajua Yesu aliwajibu, alisema hivi, msifurahi jinsi pepo wanavyowatii, bali furahini kwamba majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Furahini, furahi kwamba Mungu anakujua. Ikulu ikikujua, wanadamu watakujua. Hivi Mheshimiwa Rais Akitamka kule Ikulu kwamba Kamota Kimweri ni mkuu wa wilaya fulani, wanadamu mtanijua tu, na nitawalazimisha mpande muhogo wakati wa kiangazi, na mtapanda tu, kwa sababu tayari imeshajulikana Ikulu. Wanafanya mchezo na amri kutoka juu. Biblia inasema kwamba furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Unapomtumikia Mungu, mtumikia, hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Unapoenda kanisani, hakikisha unaenda kanisani kwa sababu jina lako linajulikana Ikulu. Unapokwenda, unapomwimbia Mungu, imba kwaya ukijua jina lako limeandikwa mbinguni, la sivyo ni hasara, ni sifuri toa sifuri. Kesho nayo ni siku. Mungu atusaidie. Natamani kanisa tubadilike. Huu ni wakati wa uamsho. Tuamke katika maombi, tuamke katika kufunga, kutafuta uso wa Mungu, tutoe ibada ya kweli. Hata ukienda kwenye makanisa, hakikisha huabudu mchungaji. Watu wengine kwaya isipokuwepo kanisani haendi. Maana yake nini? Anaabudu kwaya. Siku nyingine mchungaji wake hayupo, haendi. Kwa nini huendi? Ah, mchungaji hayupo. Ah, mwinjilisti wangu hayupo. Ah, kwaya yangu leo imesafiri, siendi. Usiende kwenda kuonyesha mavazi kanisani. Usiende kwa ajili ya appointment kanisani. Usiende kwa ajili ya mazoea ya kanisani. Ah, mimi nisipoenda kanisani yani sijisikii. Yaani hiyo wiki ambayo mimi sijaenda kanisani Jumapili, yani sijisikii, yani sijisikii. Wewe ni mwanadini tu. Kwa nini hujisikii kumkosa Mungu? Kwa nini hujisikii vibaya kumkosa Yesu Kristo? Kwa nini hujisikii vibaya kumkosa Roho Mtakatifu? Ah, haya maneno nayosema mabaya, hata kama ni mabaya kwako, lakini ni mazuri kwa Mungu, lakini ni mazuri kwa Yesu Kristo, maana ndiye nayempigia debe. Ni mazuri kwa Roho Mtakatifu. Mpokee Yesu mpendwa, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Ishi maisha ya ushuhuda, ishi maisha ya utakatifu, maana inawezekana. Mwabudu Mungu wa kweli. Zishinde hisia zako mbaya, zishinde tamaa zako mbaya, shinda dhambi ndani yako, shinda hasira ndani yako, shinda kiburi ndani yako, shinda kwa jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mtumishi wa Bwana, ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855, 0756 760 855. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante.